Mtizamaji wa Mbantu Media, lakini pia mtizamaji wa Mtetezi wa Ndoa TV. Leo tumesafiri kidogo, tuko ndani ya manispaa hii hii ya Kahama, lakini katika mitaa hii ya Busoka, kwenye kata hii hapa ya huku Busoka. Tumekuja kuzunguka kidogo kwenye changamoto za maisha ambazo binadamu wanapitia. Kama ilivyo kawaida yetu, mara nyingi tunapenda kutembea na jamii kujua ni namna gani wanapitia, ni matatizo aina gani watu wanapitia, lakini ni changamoto za aina gani wanapitia. Leo tuko hapa na dada yetu mpendo Mary. Tutaenda kupiga naye story. Kuna mengi yamemkuta kwenye maisha, pengine na wewe ulishawahi kupitia changamoto pengine kama hizi, au hata ukaigundua kwamba wenzako wanapitia changamoto gani. Pengine wewe unasema huna chakula, lakini kuna wenzio wana changamoto zaidi ya hicho chakula. Karibu tembea na sisi. Nyuma ya kamera yupo Steve Wamkaya, lakini pembeni ya kwetu pia tuko dada naye mpendwa, mama la mama. Tutakuja kukwambia alita nani. Wewe endelea kumuona tu anang'aa kwa hapo pembeni. Tumesafiri umbali mrefu kidogo kuja kumtafuta dada yetu mpendwa Mary kwa ajili ya kupiga naye story. Habari sasa dada?
Salama tu za kushinda.
Salama. Sijui tukuite kwa jina maalumu nani?
Jina langu maalum naitwa Mariamu William.
Dada Mariamu, nilikuwa naomba tufahamu au tufahamishe wasikilizaji ni nini kimetokea kwenye maisha yako na hali yako ni ipi, ili tuweze kujua kwamba wewe ukoje na Watanzania na jamii kwa ujumla wapate kufahamu uhalisia wa hali yako.
Mimi kwa changamoto iliyonipata, nilipata ajali nikaangukia shimoni.
Ulipata ajali, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa ajali ya aina gani?
Mwaka 2021 nilikuwa najipisha pikipiki nikaangukia kwenye shimo.
Na ni nini kilitokea baada ya kuangukia kwenye shimo? Unaweza kutupa mlolongo wote kuanzia kilichotokea kwa ufupi zaidi?
Kilichotokea, nilienda kuanguka mimi nikapoteza ufahamu, lakini nilikuwa na mtoto mgongoni. Ile mtoto aliangukia kiuno, alianza kulia, sasa ndio watu wakaja kuniokoa. Nilitolewa wakanipeleka hospitalini Geita. Geita nimekaa wiki moja, ninapewa huduma ya kwanza tu ya maji. Wiki ya pili nikawa nimesafirishwa kwenda Bugando. Nimefikishwa Bugando, nikalazwa kama wiki 3, ninapewa huduma tu ya maji. Wiki ya 4 sasa ndo nikapelekwa theater, nikaenda kupewa operation ya mgongo. Nilipomaliza kupewa operation ya mgongo, maana tulimaliza kile kitu chochote, nikawa nimeagwa kuja nyumbani, faili nikaliacha Bugando, nikawa nimepewa tu karatasi ya kurudi kliniki. Nilitoka huko Bugando mwezi wa 6 2021. Nilipofika nyumbani kwangu, maana nyumba tulikuwa tumeuza pamoja na uwanja, mume wangu akadai kwamba anipeleke kwa baba yangu mzazi ili wakaende kusaidiana kwa ajili ya huduma. Nilipofika kwa baba yangu, kweli tulifika akawaeleza. Baba yangu alitaka kunikana, lakini watu walimbembeleza na kumshauri, akawa amekubali. Maana mimi pale sina mama wa kunizaa na mama wa kambo. Basi baba akawa amenipokea. Nikawaeleza mambo ya kurudi hospitalini wakakataa. Ikawa kwamba nitumie miti shamba. Nimetumia miti shamba mwaka 2021 hiyo mwezi wa 7 mpaka 2022 niko pale kwa baba yangu. Mpaka mwaka huu 2023 natumia dawa ya kienyeji, lakini sikuona jambo lolote. Dalili ikabaki kuwa hivyo hivyo. Nimekaa pale ninahangaika. Masika yalipoingia wakaanza tu kufanya kazi kulima. Mume wangu na yeye akawa ameomba shamba la kwamba alime ili apate mazao ya kuwa yanamsaidia ajili ya matumizi. Alipewa majaruba 7. Alianza kufyeka yeye mwenyewe. Muda ulipofika wa kwamba aende na yeye akavuruge yale majaruba ili apande mpunga, baba alikataa tena kumpa yale majaruba, akawa amenyang'anywa. Nikawa nimemwambia acha tu kulima, tukae hivyo hivyo, Mungu atajua tutaishi tu. Tulikaa hivyo hivyo, sijui sasa kinachoendelea pale nyumbani. Nilitukia tu mimi pale nyumbani nikaanza kuchukiwa. Baba yangu yani akawa ananiona kama mimi sio mtu. Pamoja na makaka zangu akawa hawanijui kabisa. Pamoja na mawifi zangu akawa hawanijui kabisa. Siku zingine baba anawakataza msimpe chakula, lakini yote nilivumilia. Paka mume wangu anatoka kazini alikokwenda, unamuelezea yote, anaenda kutafuta chakula au kwenye mamiji ya watu, anaenda kupata na kuletea kwa kuiba na kuletea chakula ili asibainike pale nyumbani. Nimekaa pale nyumbani nikivumilia hivyo hivyo. Mwaka huu mwezi wa kwanza Nikasitukia pale kigezo pale nyumbani, sikujua kitendo kilichotendwa. Nikasitukia tu baba yangu ikawa ugomvi pale mimi na yeye. Nikikutwa tu hata nimekojoa, nakwambia huu unajivuta unaenda bafuni, na wakati siwezi kuinuka wala kusimama. Bora sasa hivi ninashukuru, ninaweza kutambaa, naweza kuchuchumaa, lakini hicho kipindi nilikuwa sijiwezi. Nikavumilia tu hivyo hivyo. Siku moja mkasa kabisa ulionikuta mpaka chanzo cha kunipiga mimi kaka yangu na baba yangu akanichangia. Kulikuwa na baba mmoja alikuja kunisalimia pale nyumbani. Alipofika yule baba alinipatia shilingi 5,000. Aliponipatia ile shilingi 5,000 nikasema ya kwamba hii hela siitumie matumizi yoyote. Nikatafuta kuku mdogo, bado kifaranga mdogo, nikanunua kwa wifi yangu shilingi 5,000. Yule kuku nilikaa naye. Baada muda sio mrefu kuku akaanza kutaga mayai. Alipoanza kutaga yale mayai kuku, siku anafikisha mayai 8, yale mayai yakapotea mle ndani, mimi nikiwa nyuma ya nyumba, mume wangu ameenda kazini. Kuku akaja kuniangalia kwenye nyuma ya nyumba akanikuta nimekaa mpaka akafikisha mara 3. Nikateremka kwenye miti ambayo walikuwa wamenichimbia kwa ajili ya kupigia mazoezi. Nikaanza kujivuta na matako niende nikamfungulia, nadhani kwamba ni paufunge. Nilipoteremka nikakutana na wifi yangu akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda kumfungulia kuku wangu aende kutaga. Wifi akasema kwamba ngoja niende nikafungue. Akaenda kufungua mlango. Alipoenda kufungua mlango akaniambia kwamba wifi, mayai hayamo ndani. Nikauliza kwamba hayo mayai yameenda wapi? Wakati natoka kwenda kupiga zoezi na mume wangu mayai yalikuwemo. Na wakati anatoka kwenda kazini aliacha amefunga mlango. Hivi mbwa ameingia akala mayai halafu akafunga mlango. Kumbe kaka yangu sasa alikuwa kwenye mti amelala, mimi sijui wakati namwambia hivyo wifi yangu. Nilisitukia tu kaka yangu akunifuata mara 4, akaja akanikuta huko nyuma ya nyumba. Alifika na kuanza kunipiga fimbo. Alinitandika, nimemnyamazia kimya. Akachoka kunitandika, akarudi, akafata ubapa wa panga, akaanza kunipigilia mgongoni. Nililia kwa sauti kubwa nikasema, Mungu, pigana naye, mimi sina nguvu. Maana kitendo anachokitenda hakijui. Niliendelea kukaa hivyo tu, akasema kwamba wewe unanitisha nini? Wewe umeshakuwa maiti, au hatuwezi tukaongea na maiti kama wewe. Wewe umeshakufa. Nikamwambia heri ningekuwa maiti usingejaribu hata kunipiga. Lakini kwa sasa nina hema, ndiyo maana umeamua kunipiga. Haya, haina shida, Mungu akubariki. Akaenda. Baba yangu alikuwa hayupo. Wakati baba anarudi muda wa saa 9 jioni, akaja pale nyumbani akanikuta mimi nimekaa kule nyuma ya nyumba. Mji wote mama wa kambo pamoja na wifi zangu walimpokea baba kwenda kumsalimia. Alitoka huko baba, nikajivuta na matako nikaenda kumsalimia. Nilipomaliza kumsalimia nilienda nyuma nikaenda kulala. Nilipolala mji wote ulijikusanya ukaanza kumueleza baba kwamba nimemtukana mama wa kambo, nimemwambia ameyaiba yale mayai. Wakasingizia nimemtukana, nimemwambia ni mchawi, na wakati sijamwambia neno lolote. Baba alinyamaza kimya, akasema kwamba tumsubirie mume wake. Na kweli walimsubiria mume wangu mpaka akaja saa 12 ametoka kazini. Alipofika usiku muda wa saa 2 wakaongozana kuja kwenye nyumba yangu niliyokuwa nimekaa. Nimetulia ninajisomea tenzi mle ndani. Wakakusanyika pale nyumbani. Baba akaanza kuniuliza. Nilimueleza kama kitendo nilichokiona, lakini baba yangu hakulizika. Mama wa kambo alikuja juu, akaanza kunitukana mambo mabaya, akaanza kunizihaki, lakini nilikaa kimya. Baba yangu aliinuka na kuingia ndani kwa kumuona mume wangu alitoka kwenda kujisaidia haja ndogo. Akaingia baba yangu akaanza kunipiga. Nikamwambia baba, unanipiga lakini unanionea, maneno anayokuambia mama sio ya ukweli. Nilinyamaza kimya, baba yangu akaanza kupiga. Nikasema moyoni, kwa kuwa mimi mama alitoka angalau niko mdogo, Mungu anajua maisha yangu yatakapoishia ndio hapo. Nikanyamaza kimya. Kweli baba alinipiga makofi mpaka nikaanguka chini. Alipokuja mume wangu wakakutana naye mlangoni, sasa amemaliza kunipiga. Baba akaanza kusema sasa kwamba niondoke pale nyumbani. Mara baba ananiambia mimi ni mke wake. Akiondoka mke wake yule, kuanzia siku hiyo niwe mke wake, nianze kulala naye. Lakini sikuongea neno lolote, nilikaa kimya. Baba akanifukuza. Aliponifukuza pale nyumbani, mtoto wangu akaanza kung'ang'ania pale nyumbani asubuhi yake.
Nilianza kulia huko nyuma ya nyumba, mume wangu tena hayupo sasa, ametoka ameenda kuangalia pakuka pakuka. Nyumba alienda kupata. Alipokuja muda wa saa 5 akanikuta nimekaa huko nyuma ya nyumba. Walikula pale nyumbani, hata chakula sikuletewa, na wakati ni kwa baba yangu mzazi. Lakini sikupata hasira ya kwamba au niwachukie, bali niliwabariki tu. Mume wangu alipokuja akaniuliza umekula? Nikasema hamna, sijatengewa chakula. Akasema haina shida. Nikajaribu kutembea, maana miguu ilikuwa imevimba sana, nikashindwa. Mume wangu akanipatia gongo mkono mmoja, sikuweza kutembea, mwili wote ulikuwa hauna nguvu. Mume wangu alisema kwamba nibebe mgongoni, na kweli alinibeba mgongoni. Mtoto wangu akaanza kulia, anang'ang'ania pale nyumbani abaki. Mtoto alianza kuvurutwa na mawifi yangu pamoja na baba. Mtoto nilimuita kwa baadaye akanikimbilia. Kaenda kwenda na mtoto wangu, mimi niko mgongoni ya mume wangu. Nilipofika njiani,